Ilikamata jamaa moja, yani ustaza anaitwa Musa, na simba huyo alikuja hapa hapa kwa eneo hili kitongoji hichi, aliwahi kumkamata mama mmoja ambaye kila chakula mpaka hata mkono wa mama ikiwa na ina pale alikutwa yani tumboni mwa simba.
Lona ripoti kutokea kijiji cha Sarame, kitongoji cha Bulkeri, kata ya Magugu, wilaya Babati, mkoa wa Manyara. Kuna tukio limetokea, simba kuvamia makazi ya watu na kuweza kuleta madhara, kushambulia mnyama aina ya ng'ombe, lakini pia amezua taharuki kwa wananchi na wakazi wa hilo. Wanasema kwamba simba ambaye anadhaniwa kuja katika kijiji hichi ama kitongoji hiki sio simba mmoja, ni simba zaidi ya wawili. Kile wanasema kwamba hili sio tukio la kwanza simba kuja kuvamia makazi ya watu, kwamba hata juzi katika mwezi huu wa nne simba alivamia makazi ya watu, lakini wananchi wenye serikali ambao hawakufahamika waliweza kumdhuru yule simba na kumshambulia. Lakini sasa wanasema yote na yote ambaye anatokea simba kushambulia mifugo, lakini wananchi wamekuwa na kilio kikubwa kwamba kifuta jasho kinachelewa na wakati mwingine hakitoki kwa wakati. Sasa kilio ni kikubwa serikali kwamba kuangalia namna gani basi wataweza kudhibiti hao wanyama kuja kwenye makazi ya watu, kwa sababu hapa kwenye hili zizi la ng'ombe kuna makazi ya watu, watu wanaishi hapa pia, watu wanaishi na familia zao, kuna vijiji, kuna wanafunzi wanaoenda shuleni. Kwa hiyo usalama unakuwa ni mdogo pia kwa watoto pia wakati wa kwenda shuleni. Kwa hiyo wananchi wameomba pia mamlaka za hifadhi kuja kuwasogeza wanyama kurudisha hifadhini, kwa sababu imekuwa ni hatari, kwa sababu sio mara ya kwanza wanyama hawa simba kuja kwenye makazi ya watu. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo, mimi naitwa Charles Mangwe.
Naitwa Samuel Sule na mimi ni mchunga ng'ombe hapa. Tokeo mimi nilikuta ng'ombe wamekimbia huku bomani, wakanikuta pale nyumba ile ninapolala na kuenda kurudisha ng'ombe. Nimerudisha paka hapa, alafu ng'ombe nilipowasuaga paka hapa kwenye hii boma la hapo, ng'ombe wakakimbia tena kwangu. Nikasema kuna nini hapa? Nikaenda kuchungulia kupiga tochi hivi, nikaona jamaa yuko hapo.
Nani?
Simba.
Sasa hiyo ni saa ngapi?
Kwenye mida saa 4 hivi Usiku.
usiku.
Akaruka, nilipopiga kelele akaruka paka pale, akarudi. Na mimi niko mwenyewe sina silaha yoyote. Akarudi, akamng'ata tena. Na nikaendelea kupiga kelele. Akaruka tena kufika pale, akarudi tena. Akamng'ata.
Wakati huo uko wapi?
Niko pale nimesimama pale mahali mwenye buti aliposimama yule. Sasa nikaendelea kumkazania kupiga kelele na tochi. Akaruka, akapenya na pale. Na alipopenya na pale mimi nikaendelea kupiga kelele, ndio watu wakaongezeka. Ndio tokeo nilio ikuta. Kumkuta hapa nimemkuta kabisa.
Walikuwa ni simba wangapi?
Nilimkuta mmoja tu hapa. Baadaye kidogo kupiga tochi ilikuwa wananguruma kwa hapo. Nikaona macho 4, ni kama simba wawili. Ndio ushuhuda wangu kama ni kawaida niliona, lakini baada walienda hivi tukawasingira watu walipokuja. Kutokea walitoka kwa hapa. Nyayo ni kama simba wako wa 4. Ndio mahali ambaye nimeshuhudia kwa macho yangu, ila kwa kushuhudia kabisa nimeona macho ya simba wawili.
Na ni ng'ombe wangapi ambao wamepata madhara?
Ni ng'ombe huyu mmoja tu. Ila na ile mtoto wa tumboni ni ng'ombe wawili.
Mimi kwa jina naitwa Akuna Imile, mwenyekiti wa wafugaji kijiji cha Sarame. Tokeo la hawa wanyama simba kweli limezidi kama hili la leo. Kwenye saa 5 nimepata simu nikiwa huko ofisi ya kijiji Sarame, huko ninakokaa Sarame. Hapa ni kitongoji tuliko hapa. Kupata simu nikasema namna gani mambo imekaa, wakasema simba ametuvamia, amekamata ng'ombe. Nikaambiwa pigeni basi wangi kwa, yaani kwa wingi pale watu wajitokeze ili wafanyaje wao simba wazingirwe kama walivyosema TANAPA juzi kwamba kuna shindano watadungwa ili wapelekwe hifadhi, lakini bado akasema simba wamekimbia hapo milimani. Kwa hiyo tokeo hili la simba yani mwaka 90 ilianza hata huku kwetu 90 mpaka ikafikia 99. 90 ilikuwa ilianza kukamata ng'ombe, 95 ng'ombe, 96 ng'ombe, lakini 99 simba huyo alianza kula hata watu hapa. Ilianza huko Sangaiwe, alikamata mama moja Kimang'ati, na ilisonga ikafika yani Kiteto ambayo ni kijiji cha Sarame, ilikamata jamaa moja yani ustaza anaitwa Musa, na simba huyo alikuja hapa hapa kwa eneo hili kitongoji hichi, aliwahi kumkamata mama mmoja ambaye kila chakula Alivyomkamata mama simba huyo aliuawa siku kipindi hicho, mpaka hata mkono wa mama ikiwa na ina pale alikutwa yani tumboni mwa simba. Lakini vile vile naye tunahangaika na hawa watu wa TANAPA kwamba hawa wanyama hiyo 99 wakati wamekamata watu simba hao walipotea kwanza. Hiyo hatua ya simba wa kwanza. Kwa hiyo simba wao wameanza tena sasa, wana miaka 3 sasa, yaani kwamba wameanza rasmi tena. Wanaanzaga na ng'ombe hivi hivi, lakini baadaye mabadiliko yanatoka, wanaanza kukula wala watu tena. Ila tunahangaika kuwaita watu wa TANAPA, hebu njoeni jamani tusaidiane. Wanasema simba hawa hawaruhusiwi kuuawa, ni kuwarudisha porini. Lakini vile vile tukiona hapa na pale hawa bado hawakuingia misituni, wenyewe wanarudi na sisi tunarudi nyumbani. Simba kazi inaendelea ni ile ile mapambano. Sasa kwa wanyama hatarisha kama hawa simba, tulikuwa tunasema serikali naye iangalie kama porini hawa wa simba wamezidi, basi hawa wanayeharibu wanasema hata mtu ambao labda mtu ambao aliozidi tukuto wanapelekwa kwa magereza. Sasa kama kwa sababu huyu ni simba, basi simba hao wapunguzwe, kama ni kuuawa wauawe, kwa sababu sasa wamekuwa hatarisha. Simba sio mmoja, inawezekana huko porini wamezidi, ndio maana wanatuzuru yani huko vijijini. Baadaye hatimaye wanaanza watu wenyewe wanasema tuwaswage, lakini simba hawaswagiki, wanabaki hapa hapa kwenye makazi ya watu, wanazuru ng'ombe, wanazuru. Kwa hiyo hapa kijiji cha Sarame nadhani kwa hii ulivyoanza miaka 3 wameshakula zaidi ya ng'ombe 10 kwa hapa Sarame. Isipokuwa Sangaiwe naona ni zaidi ya ng'ombe 50, lakini hapa wamekula ng'ombe kama 10, yani hapa Sarame hii, mbuzi pamoja na kondoo wachanganya. Hii idadi imezidi. Wamekula kweli kweli. Simba huyu serikali waangalie kwa simba wa namna hii, basi hata wanapunguzwa kama vile mtu ambao alioharibu kitu ana maabusu yake na magereza yake. Je, hawa wanyama si anapunguzwa kama wako wengi? Kwa sababu wanatuzuru, wanaanza kutusa hivi, hali inaelekea wataanza na binadamu, kwa sababu inafikiaga hatua ya ng'ombe wana ikishapita wanaanza na binadamu. Kwa hiyo sasa ndio hivyo, serikali ingie kati kwa hii wanyama wanaoingia ndani ya kijiji, kama ni kupunguzwa basi wapunguzwe, kama kuna mahali ya kuhamisha wahamishe, isiwe kwamba inazuru watu. Kweli serikali iangalie. Kwa hiyo hatua ya watu walioliwa ndio hawa niliowasema idadi yao. Kwa hiyo kwa hatua tunaifikia sasa hivi watu nao tazidi kuliwa sasa hivi tofauti na ng'ombe, kwa sababu wanachokaga ng'ombe hao simba, baadaye wanaanza binadamu, wanyama binadamu. Hata sasa hivi tuna mawazo yani tuna mawazo nyingi kabisa kwa ajili ya wanafunzi wetu wa shule. Kutoka hapa shule ni ile Sarame kule. Sasa namna ya kufika sasa shuleni kule. Na simba huyo kuuliza watu ataranga sema asiguswe aswagwe. Huyo sio ng'ombe wala sio mbuzi, ni adui. Sasa ataswagwaje ili aondoke? Akiguswa kidogo anasema ni mbaya. Kwa hiyo ndio shida ndio hiyo, hebu tuangalie jamani huko.
Kwa majina naitwa Joseph Emmanuel Bura, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Sarame. Kwa kweli ya matukio sasa yameongezeka, yamezidi sana. Matukio ya simba yamekuwa ni ya kutisha. Hakuna amani katika kijiji hiki, watu kumekuwa na taharuki sana. Kama ulivyoona hapa tukio hili lililotokea leo. Huyu simba ameingia mpaka hapa, hii ni boma ya mtu. Maana yake hapa amekula ng'ombe, huenda kawa hata binadamu angejitokeza angemla. Kwa hiyo hii ni hali ya hatari kabisa. Pamoja na hayo, hili tukio ni la leo, lakini tarehe 9 mwezi huu wa 4 ilitokea tukio kama hilo. Ni boma la jirani tu, jirani na hapa. Simba aliingia akavunja boma, kala ng'ombe. Na kama kawaida yangu mimi nilitoa taarifa kwa husika ambaye nilimpa afisa wanyamapori wa wilaya taarifa, na nikampa mkuu wa kituo cha polisi Magugu, mtendaji wetu wa kata na afisa mifugo wetu, niliwapa taarifa kwamba kuna tukio limetokea huku la simba. Sasa hilo tukio la tarehe 9, afisa wa wanyamapori aliniambia hana nafasi ya kuja, yeye ni mgonjwa, lakini atatuma maaskari wa TANAPA watakuja. Hawa maaskari walikuja kama walivyokuja leo, wakaongozana na walipofika wakapiga picha yule ng'ombe, wakachukua na kipimo cha GPS kwamba huyu mtu atalipwa kifuta jasho. Lakini baada ya hapo simba hao walikuwa kwenye maeneo ya malisho ya mifugo. Tukaambia twendeni tuwatoe kwenye yale maeneo ya malisho, watu watashindwa kuchunga kule. Basi wakawa wameenda na vijana huko, mimi nikiwa nimebaki kwenye eneo la tukio. Sasa cha kushangaza, wale maaskari waliondoka wakidai kwamba simba wameshaondoka, wakawaacha vijana. Lakini baada ya hapo watu walikutana na simba mashambani kwenye maeneo ya makazi kabisa ya watu, akauawa simba mmoja.
Nani akamuua?
Ni wananchi walimuua simba. Baada ya hao wananchi kumuua simba, hao maaskari na wapigia simu, jamani njoeni, wanasema tuko mbali, hawawezi kufika. Lakini simba alivyouawa walifika na wakachukua huo mzoga wa simba wakaondoka nao.
Majira ya saa 2 za usiku. Lakini usiku wa tarehe mchana siku ya Jumapili tarehe 10 walirudi na huyo simba mpaka eneo la tukio, na baada ya hapo wakaanza kutusumbua sasa, wakatupeleka mpaka polisi Babati kuhojiwa kwa nini simba ameuawa.
Nani aliyopeleka?
Hao maaskari wa TANAPA ambaye na afisa wa wanyamapori naye sasa yupo amepona siku hiyo. Akasema mtaeleza kwa nini mliua simba. Sasa kwa kweli ile kesi mpaka sasa iko polisi, hatujui kinachoendelea, maana wenyewe wanataka aliyeua simba ni nani. Na kwa kweli simba akiingia kijijini ni hatari, watu hawataacha kuua. Na mbaya zaidi wao waliondoka, wao wasingeondoka wangewasaidia wale wananchi, labda kama ni kuwapiga sindano au kuwaondoa katika mazingira hayo. Sasa inaonekana wanachochea wananchi na serikali, sababu hao wanyama ni wa serikali, tunajua wanatupatia mapato sisi serikali, lakini hapa sio makazi yao ya kuishi. Sasa pamoja na hayo, leo tena ameingia simba, nimempa taarifa hivyo hivyo. Muda huu tunapoongea maaskari wako ndani ya kijiji hiki, wako na wananchi, wanafata nyayo ya simba kuhakikisha kama bado yuko ndani ya kijiji au ametoka ameelekea hifadhini. Kwa kweli ningeomba tu serikali itafute namna ya kudumu. Kulipa kifuta machozi na kifuta jasho sio jambo ambalo ni la kudumu sana, kwa sababu utalipa ng'ombe wangapi? Na watu wakiuawa mtu mmoja thamani yake ni shilingi ngapi? Kwa kweli watafute namna ya kuwahamisha hawa simba. Wanatembea kwa kundi, wako wanne. Hata hiyo Liza alisema kwamba hao jana walikuwa nao huko Mwikansi, leo wamefika hapa. Na hao hao, kwa sababu kama ni hao wanne ni hao waliotoka hapo.
Simba hao hao.
Na kabla ya kufika hapa walipita nyumba ya jirani hapo, wakaangalia pale, wameshindwa kuingia, wale mifugo wanakaa ndani, basi wakawa wamepita hapa. Sasa kama ni hao wanne wawahamishe, na kama inashindikana kuhamisha basi wauawe. Kuna mwaka 2018 walikuja simba wa kitongoji cha Kiteto wakaua ng'ombe pale. Walikuja maaskari wale wa TANAPA wakaua simba wawili. Tulitulia mpaka mwaka huu sasa hivi ndio wamerudi tena. Kuanzia mwaka jana 2021 na 22 wamerudi tena. Kwa hiyo kama simba ameshindwa kuwinda huko porini, maana yake ameshaonja uwindaji rahisi huwa mifugo. Kwa hiyo mwisho wa siku tutamalizia mifugo na wataanza kula watu.
Kwa jina naitwa Salepu Meijo, ni mwenyeji wa Simanjiro Loksale,
Sauti kidogo.
lakini nafanya kazi Tarangire utafiti wa simba. Nimekuwa kwa muda mrefu kwenye mradi wa utafiti wa simba na zaidi ya miaka 13. Hizi changamoto zinakuwa zinatokea mara kwa mara, na sio kama kijiji hiki, ni vijiji vyote ambavyo vinazunguka hifadhi ya Tarangire. Tumekuwa tukijaribu kumalizana na hizi migogoro kwa namna nyingi, lakini naona kama zinashindikana. Kwanza tulikuja na mbinu mbadala baada ya kufanya utafiti kwa kina miaka zaidi ya takriban miaka 7, tukagundua haya migongano ya wanyamapori yanasababishwa huku vijijini kuliko hifadhini. Changamoto ambayo tumekuja kuona athari kubwa ni kwenye maboma yanaliwa mifugo nyingi, na sio simba tu, ni wanyama wote wala nyama wakali, wanakula ng'ombe, mbuzi, kondoo. Tumekuja kugundua kwamba kwenye maboma ndio kuna matukio mengi yanayosababishwa na wanyama wakali. Kwa hiyo sisi kama watafiti wa simba tulibidi tuwe na miradi ambayo tunasaidiana kujenga maboma, hasa zile kuweka ile chingi ile waya
Ili kuzuia mnyama
kule zuia mnyama angalau kama akija basi unaweza ikakusaidia wasizuru ile kuingia moja kwa moja kama walivyoingia kwenye boma. Sasa changamoto zinakuja kwa sababu kupata hela ya kuendesha mradi kama huo inahitaji ufadhili. Na wafadhili saa nyingine ndio kama mnavyojua hela wafadhili inatoka kwa wakati, kuna wakati inakuwa unakosa. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejenga maboma nyingi kupitia vijiji vinavyozunguka hifadhi ya Tarangire. Lakini sitaki kuongea uongo kabisa. Hii kijiji mimi kama mimi juzi tarehe 20 nafikiri nilikuja ndio nikaanza kujua hichi kijiji kwamba kipo. Na nilijaribu kuongea na mwenyekiti kwa kina kirefu kuhusu kwamba hilo tatizo nilivyoikuta. Kwa hiyo hata na leo hii natamani kijiji hiki kama uwezo upo, changamoto hizi ambazo zinapatikana zijengwe maboma za waya tena za kutumia chuma. Maana yake mimi naamini kabisa maboma ikijengwa kwenye hii kijiji itasaidia hii janga la usiku kuliwa ng'ombe usiku.
Tunakwenda moja kwa moja kwenye mambo ya malisho.
Kabla hatujafika kwenye masuala ya malisho, wananchi wanasema kwamba simba hata saa 4 za usiku wapo, pengine sasa tukaweka maboma hizo waya, simba akashindwa kuingia kwenye zizi, pengine kuna wananchi, usalama wa wananchi unakuwaje?
Kwa sababu kama mnavyojua sisi kama jamii ambayo tunaishi mazingira kama haya, sio kitu geni hicho ambayo tunasema simba leo labda ndiye ametokea. Ni kitu ambacho hata hii kijiji ilipoanzishwa alikuwa wanyama wapo. Kwa hiyo kwa sababu mwanadamu amepewa akili kuliko wanyama ambayo tunaongelea kama ng'ombe huyu, lazima tuje na mbinu mbadala ya kujilinda kwa sababu mnyama ni mnyama. Nilisikia mwenyekiti akigusia swala la watoto na yule mzee aligusia swala la watoto kwenda shuleni. Ndio maana lazima tuwe na yani namna gani ya kudili na wanyama, kwa sababu hizi vijiji, hii kijiji sio hii kitu. Kuna vijiji vingi ambavyo tunafahamu kabisa wanyama hawa kama tembo au nini, lazima utumie njia mbadala ya kufikisha ili ufikishe yule mtoto pale shuleni au nini chochote. Lakini ng'ombe kama huyu lazima tutafute njia mbadala ya kufanyaje, ya kujengea haya maboma kwa kusaidia pia. Sababu hii jamii sasa hivi wanatuangalia sisi kama wadau. Je, umekuja umechukua picha, umefanya nini? Na mimi niongee kitu kwa sababu nashukuru kunikaribisha kwa hili. Juzi tulikuwa na kikao na wadau wa TANAPA kuhusu hili swala kwa upande wa ecology pamoja na upande wa veti, kwa sababu nataka tuje na mbinu gani ya kusaidia hizi jamii huku hizi migongano ya wanyamapori inapotokea. Aidha tuwe na scout vijana ambao wanatusaidia huku humu kwa humu kwenye vijiji, ambayo itakuwa ni endelevu, kwa sababu hizi vijiji iko pembezoni ya hifadhi ya Tarangire. Kwa hiyo nasubutu kuongea hilo sababu ili sikike hii kilio kwamba wananchi sasa tunapofika huku nao wapate nini? Angalau basi msaada, kwa sababu kikubwa kinachotakiwa hapa ni msaada.